Archomai Fellowship YouTube channel. It is my great honor and joy to introduce the speaker of today's message, Pastor Peter Musau. Today's message is entitled, To Be Set Free.
Naomba unikaribishe kwa kupiga makofi, tumkaribishe Pastor Musau aweze kutuletea Bible study. Haleluya, karibu sana Pastor Musau aweze kutuletea neno la Mungu. Karibu, karibu. Amen.
Asante Bishop Isaac kwa ajili ya fursa na nafasi hii, na ninalichukulia maanani sana. Pia nashukuru kwa ajili ya Bishop, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa ajili ya kutupa fursa hii na hii platform kwa ajili ya kuwasilisha neno. Ni kibali kikuu ambao we cannot actually take it for granted. Kwa hivyo naheshimika actually ninao kusimama mbele yenu kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu awatende mema. Ni wakati wa kusikia neno na ninaamini ya kwamba tunaenda kubarikiwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunajua kuna maneno ya watu, lakini maneno ya watu tumesikia kwa muda, lakini tunaenda kusikia neno la Mungu. Na neno letu alasiri ya leo naenda ni kuipata katika kitabu cha Marko sura ni ile ya 5 mstari, nafikiri ni hiyo chapter ni ya chapter 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na naamini ya kwamba tutaenda kubarikiwa. Haleluya. Nafikiri nitasoma maybe verse 1 up to maybe 6 there. Wakapika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzikunja kunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu nao kwa mbali, alipiga mbio akambusu, akamsujudia. Ningeomba tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Bwana masikio ya rohoni ili tukapate kusikia yale makusudio na yale ungetaka tukapate kusikia Jehova. Maana neno linaumba na neno linakomboa na neno linadumisha.
Tuko hapa ni kwa ajili ya kubarikiwa, na mtazamo wetu ni kwenda ni kuishi ajabu, kubarikiwa na kuwekwa huru. Tunakushukuru na tunakuinua, ni kwa kuwa Yesu wewe ni mkuu na umetenda makuu. Tuonekanie hadi mwisho na tutasema asante, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na tunaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu Kristo tukianzia sura ya 4 katika ni Marko, ama kulingana na vile Marko ni anasimulia pale tunaona Yesu alikuwa akihubiri, akiponya, na ilipofika jioni wakavuka na wakaingia baharini, wakavuka ng'ambo ile ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha ujumbe ni kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawa akifahamu, akaambia wanafunzi wake ilipofika jioni, na tuvuke tuende ng'ambo ile ingine. Kulikuwa na assignment ambayo alikuwa hakika akapata kukutana na kutenda ama ni kukamilisha katika ni mji ule tuliona unaitwa Gerasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu alikuwa na assignment katika mji ule. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba walipokuwa hata njiani katika usiku, karibu wanusuriki katika ni gharika juu ya mawimbi na dhoruba katika ni baharini. Yesu alikuwa amefanya kazi iliyokuwa ngumu, na alipoingia katika chomboni yeye alienda na akapumzika, kama vile wengi wetu hakika tunapumzika tunapo ni hakika nifanya kazi ngumu. Kwa hivyo Yesu kama mwanadamu na kama Mungu alipoingia katika kwenye chombo, yeye alienda na akapumzika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba walipofika kwenye ufuo wa bahari, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kunaye mtu ambaye tunapatiwa simulizi yake, ambaye anaitwa, ambaye alikuwa makao yake, makao ya mtu huyu, tunaambiwa mtu huyu alikuwa makazi yake yalikuwa ni makaburini, maeneo yake na makazi yake yalikuwa ni kule milimani. Na kitu ya kushangaza nilipokuwa nikijiuliza ni katika ni maisha ya mtu huyu, hakuzaliwa kule makaburini, lazima alizaliwa kwenye boma ama kwenye familia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kunacho kitu kilichopelekea huyu mtu kutoka akahamishwa katika maeneo ya jamii na akafukuzwa na akaenda hadi kukaa kule ni mlimani na kule makaburini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema mtu huyu alikuwa mjeuri, maana hakuna mtu hata mmoja angeweza ni kumpunga. Maana inasemekana sio mara moja na sio mara mbili, mtu huyu aliweza hakika kufungwa na pingu na kuzipunjapunja. Hata zaidi ya pingu akaweza kuwekwa minyororo, na hizo minyororo Biblia inasema ya kwamba alikuwa anazikatakata. Hallelujah. What amazing and what a power now is this. Now that was new now in this man. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ni mstari wa 7 Biblia inasema, I mean mstari wa 6. Yesu alipopika hakika katika walipopika ufuoni wa bahari, yule mtu alikuja mbio akaweza kukutana na Yesu na akamsujudia, manake alimtambua ni Bwana wa mabwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaamini ya kwamba kama mwana wa Mungu ama mtoto wa Mungu, hakika tunatakiwa tuwe na identity ya kujulikana. Amen. Na iwe azimio yako na iwe ni maombi yangu yako na yangu kwamba kila mmoja wetu aliyeokoka tukapate kuwa na hakika alama ya kuonekana ya kwamba sisi ni wana wa ufalme na wana wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu aliweza kutambuliwa na yule ni mtu na akaja mbio. Biblia inasema verse 6, alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ndipo inavyotupasa tunapoona ukombozi, tunapoona hakika ni inapofika siku ya Jumapili kuja hapa, tunakujia baraka zetu, tunakujia ukombozi wetu, tunakujia uponyaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ilibidi mtu yule akapate kupiga mbio, maana hakika kuna kitu aliona. Maana Yesu Kuwa mwanaume wa kwanza ni kukutana, alikuwa amezoea kuona wanaume, alikuwa amezoea kuona watu aina mbalimbali, lakini siku hii aliona tofauti. Aliona hakika Bwana wa mabwana, aliona Bwana Yesu, na hakuwa ameambiliwa ni mambo ya Yesu na mtu awaye yote. Kumbe mapepo wanatambua Yesu, wanatambua nguvu za Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hivyo mstari wa 7 Biblia inasema akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nao Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwemo na nguruwe ama kundi ya nguruwe kubwa, kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika ni nguruwe tupate kuwaingia wao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna kitu ni amazing. Bwana asifiwe. Legion katika ni tafsiri ni ya dictionary ama ni katika utawala wa Kirumi ilikuwa to be ascertained ama ni kujulikana ngome ni legion, ilikuwa lazima iwe na kikosi cha wana askari yapata askari 2,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu huyu tunaona yale mapepo yaliyokuwemo ndani yake ni mapepo yaliyokuwa kiasi ya 2,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mmoja wa mwanadamu unaweza kubeba capacity kubwa ya mambo machafu, mambo ambao sio mambo ya kupendeza, bali ni tukimpa ni moyo wetu Yesu, Yesu anapata kutawala na haya maovu yote yanaweza ni nao yakaondolewa. Mungu akapata ni kututenda mema. Biblia inapoendelea, mtu yule aliweza kuwekwa huru. Kumbuka mtu huyu hakuwa na manguo, uchi hakuwa anaona kama ni jambo la aibu kwake, hadi siku ile alipokutana na Bwana Yesu akawekwa huru. Wale walikuwa wamemteka nyara wakamfungua na akafunguliwa na akawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaendelea kusema wakati watu walipoona na kushuhudia yale ambao sisi ni mashahidi pia ya miujiza mingi ambao Mungu anaendelea kutenda na ametenda, walikuja wakitaka kushuhudia na wakisangazwa na maneno yale, wakamkuta yule mtu waliyemfahamu vizuri. Kelele hawako wanalala usiku na mchana, akipiga kelele kule usiku ni mlimani. Lakini wakati huu mtu huyu sasa amekutana na Bwana wa mabwana na ameweza ni kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tukapate hakika kuachilia kukutana na Bwana wa mabwana, na hoja zetu na masikitiko yetu yataweza ni kufika kikomo, na Bwana ataenda kututenda mema. Wakati huyu mtu Yesu alipomaliza ni mission yake katika ule mji, wakati wanakijiji ama wanani mji walipokusanyika, walimwambia Bwana Yesu, tunakusihi kwa heshima ili ukapate kutoka kwa out of our city. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa vile Yesu aliaccomplish the mission, ninashukuru Mungu kwa vile this assignment nobody else could accomplish it except Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu already hata kule kufinywa na kusukuma kule Tiro, kusukuma kutoka kule Judea, nao palikuwa na sababu ili akapata kuvuka ng'ambo ile ingine, ili akapata kuwafikia ni nao huyu mtu kama huyu ambaye alikuwa amebeba kapasiti na kutawaliwa na mapepo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu akatutende mema. Kuna jambo moja katika hii mwisho wa mambo haya, Yesu alipokamilisha na kumweka huru, kuna kitu moja Yesu akiingia baharini alitamani aambatane pamoja na yeye, lakini Yesu akamwambia, ndugu yangu, sio hivyo, lakini nakusihi uenende nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana, ili ukapate kushuhudia ukuu wa Mungu na vile Mungu amekuonea huruma. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sisi tunaombelianga wengine, maana sisi tulikuwa hata ni hatujakuwa ni vile tulivyo.
Tulikuwa wabaya, lakini tusikae na wokovu, tunatakiwa pia tuwatangazie wengine ambao bado hawajaokoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hivyo tukiwa tunajua hayo, Yesu akamwambia usiambatane pamoja nasi, enda nyumbani kwako, enda kwa watu wako ukawahubirie habari njema ya ufalme. Na kitu cha kufurahisha sana, aliporudi hakika alienenda akaleta revival katika Dekapoli. Dekapoli meaning 10 cities. Akaenda akaleta ufufuo katika those cities just because of one man. They knew very well, ilikuwa evidence, wanajua mtu huyu alikuwa nani na sasa yeye ni ameokoka, kwa hivyo anastahili. Mungu awatende mema kwa ajili ya muda. Naona wakati wangu ndio umefika kikomo, kwa hivyo Mungu awatende mema, lakini kwa dakika moja utaniruhusu niombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu na Baba yetu, neno lako limetujia na ni wasi hakika ni Mungu, naomba ukafuatilie neno lako, maana neno lako hakika linakuja pakiwa na kusudi ndani ya maisha yetu. Enenda Bwana ukaokoe. Jehova ni mfalme wa amani, maanake neno lako limekusudia kuja kubadilisha, kuja kujenga, kuja kubomoa, na ili mii ikapate kusimamisha. Jehova yule alikuwa ni mdhaifu akapate kujengeka, na katika jina la Yesu Kristo naomba na tena naamini. Amen. Mungu awatende mema na Mungu awabariki.
Haleluya, Bwana asifiwe. Situmpigie makofi mazuri jamani. Haleluya. Ni ujumbe wa baraka, ni tuna mega. Bwana asifiwe. Naamini kuna kitu umemega, kuna kitu nimemega, na tuendelee, tuko mezani bado tunaendelea kumega. Bwana asifiwe. Bila kupoteza dakika yoyote, nataka tumlete pia mnenaji wa pili ambaye ni Pastor Mary Nduta. Haleluya. Mpigie makofi mpaka aje hapa. Haleluya.
Bwana Yesu na asifiwe. Bishop kwa kutuongoza vizuri. Nachukua nafasi hii kusema nimeokoka, naitwa Mary Nduta Dongo, nimeoleka katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja mahali hapa kunena mausia ya Yesu, vile anatendea watu, hata vile mimi amenitendea, na ndio tusemezane na nyinyi siku ya leo. Bishop, Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahi kukuona ukiwa baba yetu, na tunafurahia unatujenga siku kwa siku katika jina la Yesu. Bila kupoteza wakati, tutaenda kwa neno. Siku ya leo nimewaandalia neno kutoka Luke 11 verse 1 to 4. Leo kichwa ni kujifundisha kuomba, na tutasoma. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akamwambia Bwana, msalipo semeni, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunavyowasamehe kila tumuiaye, na utusitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Amina. Hiyo ni jina, hiyo ni neno lile Yesu alituachia, ile ombi. Kuna wakati mwingine unaweza ambiwa usimame mahali kama hapa, uambiwe uombe, unasema haujui. Nataka kuwajulisha siku ya leo ile ombi Mungu alituwezesha kutuachia. Kama hauna lingine, ukiomba na jina la Yesu, hiyo inakutosha. Kuna mahali tunaambiwa tusamehe dhambi zetu kama vile sisi tunavyowasamehe wenzetu.
Hiyo kitu ni ngumu sana. Sijui kama kuna mtu anaweza kuitimiza. Kutoka siku ya leo na wahimiza, unapokosewa na jirani yako, jaribu na kuomba, jaribu kunyenyekea, jaribu kunyenyekea miguuni ya Yesu. Samehea ndugu yako na ndio uweze kunenda safari. Hakuna chochote unachofaulu kama hujui kusamehe. Kuna mahali pengine tunaomba mkate wa kila siku. Kila siku unaweza na ukose hata unga ya kupikia watoto. Unapoomba ile ombi, umeambia Mungu, na Mungu wetu ako na masikio na anasikia. Sio lazima uende kwa jirani yako, lakini Mungu hatakuja yeye mwenyewe, lakini atatuma mtu from nowhere. Na haitafika saa ya lunch kama hujawekelea ugali kwa meza. Na mimi hiyo ni kitu nimejaribu na nimeifanya na nimeitestify. Najua Mungu anaweza. Hakuna chochote katika hili ombi unaweza omba Mungu na akose kukupatia. Bwana Yesu na asifiwe. Tutaenda tena katika Luke 5. Tutasoma kutoka 1 mpaka mstari wa 6. Ikawa makutano walipomsonga walisikia neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya mabahari, lakini wavuvi walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Ya tatu, Yesu akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni, akamiaka akipeleka mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Ya nne, hapo alipokwisha kunena, alipomwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, msifue samaki. Ya tano, Simioni akajibu akamwambia Yesu, mkubwa, tumefanya kazi ya kushosha usiku yote kucha, hakuna kitu tumepata, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Ya sita, basi walipofanya hiyo walipata samaki wengi mno mpaka nyavu zao zikakatika. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakati waliambiwa waingize nyavu zao katika baharini, Simioni akaambia Yesu ati tumelala mpaka asubuhi na hakuna kitu tumeshika. Bwana akamwambia, lakini akasema kwa jina lako ni tutaigiza, na ile nyavu ikatega samaki kwa wingi. Ni wengi tulio mahali hapa tumekaa kando na jina la Yesu. Tumekaa tu hapa tukiangalia yale mambo Yesu alituachia. Tunanenewa usiku na mchana, lakini hatujui siku yetu ya kufaulu. Mungu wetu ako na jambo katika hili neno. Bwana Yesu na asifiwe. Siku ya leo nataka kuwasihi, chochote unafanya ukimwamini Yesu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna ingine ya Zakayo. Zakayo alikuwa wa kuitisha ushuru na alikuwa mnyang'anyi. Siku moja akaona Yesu anapopita, akajaribu kupanda kwa mkuyu, akapanda juu ndio aweze kumfikia Yesu. Naye Yesu wakati alikuwa anapita, angalia juu, akamuona, akamwambia, shuka, leo mimi ni mgeni katika nyumba yako. Lazaro akakubali, akateremka na akamwalika Yesu na akawa mgeni wake. Siku ya leo ni siku yetu sisi wote. Tualike ule Yesu aingie kwa nyumba zetu. Anatujua na majina yetu. Zakayo hata alikuwa amekosea kunyang'anya na kuitisha ushuru. Wakati Yesu aliingia katika nyumba yake, alisema, watu wote nimenyang'anya, nitawarejeshea mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoibia kitu yoyote tumeibia Mungu, hata kwa kanisa, ni vizuri kutolea Mungu. Hata kuna neno imesema ni vizuri kubeba kitu ukiingia katika nyumba ya Bwana. Sisi wamama tunapokaa pale nyumbani, wazee wetu ndio wameajiriwa. Unasema we haujaajiriwa. Siku ya leo nataka kukuambia we ndio umeajiriwa zaidi kuliko bwana yako. Chochote anakuachia, hata kama ni 100, ujue kuna shilingi 10 ya Mungu. Uweze kumpatia na utaona utofauti. Kama ni unga alikuwa amekuambia ununue, hautakosa unga hadi mwisho wako, na utakuwa unatolea wengine ushuhuda. Sisi tunapoishi tunajua, watu wengi wanajua ni kupokea. Lazima uachilie ndio uweze kupokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Zakayo alialika Yesu, aliambiwa nimekukomboa na nyumba yako. Kutoka siku ya leo, wacha tufuate hiyo maneno. Tukifuata maneno ya Yesu tutakombolewa na jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiongea ya Yesu hata sina mwisho. Mimi najua nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Hata ndugu yangu Rogers anajua. Hata unifanyie nini huko kazini, wananiambianga niko na roho nzuri ya kusamehe. Kwa hivyo siongei kitu yenye sijui, ni kitu nimejaribu na nimenyenyekea na nimefanya practice. Wewe siku ya leo nakuambia jaribu kusamehea, na chochote unafanya Mungu ataibariki katika jina la Yesu. Na tuweze kuomba. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, wacha tukurudie kutoka siku ya leo. Wacha tusije katika nyumba yako bila kitu ya kukutolea. Kutoka saa hizi Bwana, tubariki wanao hawana Mungu mfalme. Wabariki wote katika jina la Yesu. Hata tukikuja siku ya Sunday tutakutolea katika jina la Yesu. Tusidisie katika jina la Yesu. Baba, ninaponena mausia yako, najua kila kiumbe iko mahali hapa imepata kupata neno kutoka kwako. Yoyote itamsaidia, imsaidie hadi milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba tena nimeamini. Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe. Ongeza haya makofi tena jamani. Haleluya, Bwana asifiwe tena. Hakika ni jambo mzuri. Kitu ya kwanza amenena kuhusu maombi. Tumepewa njia ambayo tunaweza fuata wakati tunataka kuomba.
Kitu kingine ni kusamehe. Bwana asifiwe. Usibebe mtu, labda mtu alikukosea mahali na yeye hajui, wewe umebeba tu, umebeba, wewe ndio unaendelea kuumia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo natumai pia umemega kitu hapo, nami pia nimemega kitu. Haleluya. So hapa tunakomboa wakati, manake Biblia inasema nyakati ni mbaya, wacheni tukomboe wakati. Haleluya. Nataka pia upige makofi yako, tumkaribishe Pastor Rogers naye aweze kutuletea kile ambacho Mungu amempa. Karibu sana Pastor Rogers, piga makofi mpaka afike hapa. Haleluya. Karibu sana, karibu sana my brother. Karibu, karibu. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Pastor Rogers Namachanja, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya. Ningependa kukaribisha wanaotusikiliza katika YouTube, wale wa Makueni, Bishop wetu, kila mtu yeyote anayetusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ndiye tunaabudu na ndiye tunamhubiri. Haleluya. Bwana Yesu kazi aliyoanzisha kulingana na jina letu Archomai inamaanisha ya kwamba kazi iliyoanzishwa na Yesu tunaiendelesha. Bwana Yesu asifiwe. Nitaweza kuomba kwa sababu ya neno. Baba uishie milele, mtakatifu wa watakatifu, Baba ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambayo umetia katika kinywa changu Bwana. Neno lako huja kukomboa na kubadilisha na kuponya sehemu ambazo zimeumia Bwana. Uinuliwe kwa kuwa hakuna kama wewe. Na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Ujumbe wangu wa leo ni ya kwamba fanyia mwenzako chenye unapenda kufanyiwa hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno letu la leo litatoka katika kitabu cha Matthew 7, chapter 7 verse 12. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa Kiingereza alafu aliye na Biblia ya Kiswahili atanisomea. Biblia yangu inasema, the Bible says, treat others as you want them to treat you. This is what law and the prophets are all about. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye aliye na Kiswahili anisomee. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 7:12.
Bwana Yesu asifiwe. Na tusome. Basi yote muyatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Ubarikiwe sana Pastor Mary, asante kwa kunisomea. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuanza na kastori, niko na kastori kidogo. Wacha tusikize. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa na wana wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa anafanya kazi ya kupika mandazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya kupika mandazi ni kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa anauza mandazi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anauza sana na alikuwa amebarikiwa. Haleluya. Sasa ikawa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwenda wazimu alikuwa kila siku anajua ni asubuhi huyu mama anapika mandazi, anapika pale na anauza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama ikawa huyu mwenda wazimu kila wakati anapokuja, Huyu mama anampatia mandazi, anamsumbua, anampatia mandazi. Bwana Yesu asifiwe. Ikaendelea jambo hilo likaendelea kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa huyu mama akawa amefika kuchoka kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu ndiye achoki na Mungu wetu ndiye achoki, lakini saa zingine mwanadamu huchoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja huyu mama alipanga mpango mbaya sana kuhusu huyu mwenda wazimu. Alienda akanunua sumu. Bwana Yesu asifiwe. Na akajua tu kawaida huyu mtu atapita mahali hapa na nimechoka na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alipopika mandazi akachukua ile sumu na akaweka kwa ile mandazi. Bwana Yesu asifiwe. Hii story ina bamba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati aliweka hiyo mandazi yenye ameweka sumu kando, Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyo mwenda wazimu alikuja, si akachukua ile mandazi akampatia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia jambo lililofanyika pale. Kama huyo mwenda wazimu angekula hiyo mandazi angekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naye Mungu akatumika mahali pale. Hiyo mandazi huyo mwenda wazimu hakukula, alienda tu kama amebeba, anazunguka nayo, anazunguka nayo, anazunguka nayo. Hebu sikiza kile kilitokea mahali pale, ndio ujue the Bible is real. Biblia ni ukweli. Unapoambia wafanyia mwenzako chenye pia wewe unaweza penda kufanyiwa, wapendwa, usichukulie jambo hilo kama jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mwenda wazimu alizunguka na hiyo mandazi. Bwana Yesu asifiwe. Akazunguka, akazunguka, akazunguka. Sasa ikawa watoto wa huyu mama wawili wameenda shule, na hiyo siku hao watoto wanamjua huyu mwenda wazimu anapewanga mandazi kwao. Sasa huyu mwenda wazimu alipozunguka, ikawa tu Yesu akafanya akili yake akikutana na hao watoto ikuwe mzuri. Wakakutana wakacheka na hao watoto, na hiyo mandazi akachukua akakatia wale watoto akawapatia. Bwana Yesu asifiwe. Wale, hebu shangaa mahali pale, wale watoto ndio walikula hiyo mandazi na ndio walikufa. Alikata mara mbili hiyo mandazi, alikata mara mbili, akapatia huyu na akapatia huyu, yeye hakukula. Bwana Yesu asifiwe. Watoto walipokula mandazi, walipoenda kwa nyumba, mama akiwa anauza mandazi pale, alikimbia, alipigiwa simu akaambiwa, we hebu kimbia huku kwa nyumba. Watoto walikuwa wamefika kwa nyumba na hata haikuwezekana, watoto wale walikufa. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inatuambia leo ya kwamba fanyia mwenzako kile unaweza taka hata wewe ufanyiwe. Ukitaka kubarikiwa, anza kubariki mwenzako, ndugu yangu, dada yangu. Unapotaka kuinuliwa, anza kuinua ule, na wewe kazi yako kuna Yesu anaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ako nyuma yako. Wewe unaposaidia wenzako, Bwana Yesu asifiwe, Yesu anakusaidia. Unapotaka kukosoa watu, kwanza wewe kosolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka, kwa mfano mke yangu yuko pale, ninapotaka mke wangu aheshimiwe, lazima niheshimu wake wa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niheshimu akina dada. Bwana Yesu asifiwe. Automatically hiyo heshima Mungu ataidirect kwa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu ametuambia hapa, kwa sababu Yesu Mungu wetu anatuambia anasamea. Na anasamea watu wa gani? Bwana Yesu asifiwe. Anasamea yule, anasamea mwenzako. Wewe huwezi kuambia kukosewa na mwenzako umwambie tutasameana mbinguni. Mbinguni ndugu yangu hakuna kusameana. Mbinguni ni judgment. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kusamehewa mbinguni, anza kusamea mwenzako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka Kutendewa mambo mazuri, mambo yenye unapenda. Najua sisi wote mahali hapa, hata wale wa Makueni, wale wanatusikiza katika YouTube, our bishop, our mom, Pastor Pauline, kila mtu anapenda kufanyiwa mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yule anapenda kufanyiwa mabaya. Vile vile wewe ukitaka kufanyiwa mazuri, Bwana Yesu asifiwe, fanyia mwenzako mazuri na wewe automatically yako mazuri itakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tuseme, samahani kwa kutumia hilo, kuna ndugu zetu kutoka tuseme Kitui ama wapi, tuseme Ukambani. Ninasikia upande hiyo kuna mambo ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, wanaitwa aje wale wenzetu? Hey, kina Pastor Mongela, Bwana Yesu asifiwe. Najua nyinyi ni ndugu wazuri, uchawi haipatikani huko kwenu. Bwana Yesu asifiwe. So wale ukiangalia katika maisha ya wale wako na roho mbaya, wanaroga watoto wa wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia watoto wao hata hakuna mtu anawaroga, lakini ile maisha wanaishi ni mbaya kuliko ya wale watoto wameroga. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kubariki watoto wako wabarikiwe, anza kunena baraka kwa watoto wa wenzako. Anza kunena baraka kwa maisha ya wenzako. Ukitaka Mungu akubariki na huduma kama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, anza kubariki huduma ya wenzako. Anza kuombea huduma ya wenzako. Jinsi wachungaji tumepewa mzigo wa kuombea hii huduma ya Archomai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotaka mambo yote mazuri, unapotaka watoto wako waishi maisha ya kumpendeza Mungu, anza kutengeneza watoto wa wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe yako itakuwa automatically. Bwana Yesu asifiwe. Yako itakuja na italetwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, siku ya leo ningependa kuwaomba tuweze kutendea wenzetu jinsi Biblia inavyotuambia. Maisha yote tunayotaka kuishi, Bwana Yesu asifiwe, sisi wa Kristo yako hapa. Our youth, mkitaka kubarikiwa na wake wazuri, kina Eliud, kina our secretary, kina our pastor wetu, kina Fei, wakati ikifika, mkitaka kubarikiwa na wake waume wazuri, Bwana Yesu asifiwe, wanatoka hapa, hawatatoka nje ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Waisraeli walipokuwa katika maisha yao ya kila siku, tazama Mungu aliwaambia msioe nje ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa Muisraeli wa leo ni wewe Mkristo. Huwezi kuwa ati wewe sio Mkristo na ukaoa Mkristo, ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. So kina Eliud, our youth, mnapotaka kupata wake wazuri, wanatoka katika neno la Mungu, wanatoka kanisani, wanatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja akaimba ati mke mzuri, mke mwema anatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kupenda kufikia mahali pale, ndugu yangu, dada yangu, wenzetu wa Makueni, wenzetu wanaotusikiliza katika YouTube, wacha tukafuate neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu siku ya leo. Neno hilo ni zito sana, lakini wacha Mungu akatusaidie. Roho wa Mungu akatusaidie kuishi maisha ambayo Mungu anapenda, tuweze kupenda wenzetu, tuweze kutendea wenzetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisamee Bishop, nimeweza kuchelewa kidogo, wacha tuweze kuomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba uishie milele, mtakatifu wa watakatifu, hakuna Mungu kama wewe. Baba, ninakushukuru kwa sababu neno lako limekuja. Neno lako huja kuponya na kubadilisha Baba. Ambao walikuwa hawajajua ya kwamba wanastahili kuishi, kupenda wenzao, kufanyia wenzao jinsi wanavyopenda kufanyiwa. Baba wa milele.
Naomba ukamkumbuke, na kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe. Hakika tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tenda mwenzako vile ambavyo unaweza taka kutendewa. Haleluya. Unaweza fanya jambo mbaya, kumbe ni wewe mwenyewe unajiroga. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajiroga pasipo kujua. Haleluya.
Thank you for watching today's message. It is my hope you will continue watching this channel for more revelations from our bishops and our pastors. You can contact us with your prayer requests, feedbacks, or comments by the email provided and also by the phone number on your screen. God bless you. This is your announcer, Natasha Omboy, and Jesus is my personal Lord and Savior. Keep on watching.